Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa kullu man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na vile vile pia kumsalia mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ninaihusia nafsi yangu kisha nazihusia nafsi zenu juu ya swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Leo biidhnillahi alkarim tutazungumzia almunatafati alkubra fi hayati duati, vikwazo vikubwa katika maisha ya walinganizi. Nadhani twafahamu kwamba wale maduat katika barabara yao ya kufanya dawa huwa kuna changamoto kubwa ambazo wao wanakuwa wanazipitia. Hata pia unaposoma historia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, jinsi alivyokuwa anafanya ile dawa yake pamoja na masahaba, basi kuna pingamizi kubwa ambayo alikuwa akiipata na kuna vikwazo vingi ambavyo alikumbana navyo. Kwa hiyo maduati wanatakiwa waweze kupambana na vikwazo kama hivi, wasisalimu amri wakaviachia vikwazo hivi ikawa ni sababu ya wao kutoendelea kufanya dawa. Ni kweli tunafahamu katika dawa, yani ulinganizi, una changamoto nyingi tu. Hata ukiangalia mitume waliotangulia walipokuwa wakifanya zile dawa zao, kila mmoja alikuwa na changamoto yake, mpaka ilifikia wakati wengine waliuawa, wakiwemo Nabii Allah Zakaria, Nabii Allah Yahya ni miongoni mwa mitume waliouawa na wale wafuasi wao, na hizo ni mojawapo ya changamoto walizopitia. Nabii Allah Ibrahim tunafahamu miongoni mwa changamoto walizozipata ni yeye kurushwa katika moto, akarushwa katika moto, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akamwokoa. Hivyo hivyo ukiangalia changamoto ambayo Nabii Allah Yusuf aliipitia mpaka akafungwa jela, baadaye akaachiwa. Hizi zote Muislamu anaposoma anafahamu kwamba katika hii njia ya dawa lazima ina mabonde na milima, ina miba, ina hatari mbalimbali. Kwa hivyo isiwe wewe kama dai unapopatwa na changamoto kama hizo au vikwazo hivyo, tahadi hizo, ukasalimu amri ukaacha. La, tumeona tu mfano mdogo Nabii Allahi Yunus ibn Matta, yeye alitumwa katika nchi ya Iraki, sehemu inaitwa Ninawa. Ni kweli alipofika kule aliwalingania watu wake, lakini alipata vikwazo vikubwa. Kutokamana na hivyo vikwazo vingi alivyovipata, nabii yule ilibidi autoroke mji ule aelekee sehemu nyingine, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akamrudisha huko huko kama alivyoeleza katika Qur'ani. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambiwa, fasbir, kuwa na subra, wala takun kasahibil hut, wala usiwe kama yule aliyemezwa na samaki, yani Nabii Allahi Yunus. Wala hiyo haimaanishi kwamba Yunus ibn Matta ni bora kuliko mtume, yeye si bora. Mtume anasema haifai mtu kusema mimi ni bora kuliko Yunus ibn Matta. Huo ni utelezi ambao aliupata Nabii Allah Yunus, lakini Allah alimpatia mtihani wa kumezwa na samaki. Sasa katika dawa lazima utakumbana na vikwazo vingi. Kuna huyu hapa atakusingizia hivi, huyu atakuona wewe tapeli, huyu atakuona mambo mengi, lakini inahitajika tuwe ngangari kama vile inavyosema, yani tuwe na msimamo katika dawa. Allah katika Qur'an anasema innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu. Kwa hiyo ile istiqama ndio inayotakiwa. Lau kama mtume pale alipoanza kufanyiwa uadui pale Maka, akapigwa, wafuasi wake wakateswa, angelisema hii dawa ni wacha basi, Uislamu haungelifika huko. Lakini alivumilia, akavumilia. Masahaba walipigwa, waliteswa, wengine waliburutwa katika mchanga wa moto, akiwemo Bilal bin Rabah ikiwa mawe, Khabbab ibn al-Arati aliyewekwa juu ya makaa ya moto, lakini alisubiri kutokamana na dawa ile, kwa sababu hiyo ndio hali inayowapata maduati. Ndio maana Allah sema am hasibtum an tadkhulul janna, hivi mnadhani mtaingia peponi? Walamma yatikum mathalu alladhina khalau min qablikum, wala haijawapata nyinyi yale yaliyowapata wale waliokuwa kabla yenu. Massathum dharra, massathum alba'sa'u wadh-dharra, walipatwa na maafa, walipatwa na madhara na shida mbalimbali, mpaka wengine wakasema mata nasrullah, nusra Mungu itakuja lini? Ala inna nasrallahi qarib, jueni nusra ya Mwenyezi Mungu ipo karibu. Kwa hivyo katika hii dawa ya kuwafikishia watu ulinganizi wa Kiislamu una vikwazo vyake, vipo vingi tu, lakini leo tutaanza kutaja baadhi ya vikwazo hivyo baada ya huo utangulizi niliyoutanguliza. Kikwazo cha kwanza asema aziwaji, ni ndoa. Ndoa inaweza ikawa ni kikwazo kwa yule mwanadawa katika njia yake ya kufikisha dawa. Au wengine wanaandika almar'a, yani mwanamke ikawa ni kikwazo wewe usiweze kufikisha dawa vizuri. Kwa hiyo maana inahamasishwa maduati hawa, hasa hata si maduati, kila Muislamu amehamasishwa kuweza kuingia katika swala la ndoa, kwa sababu yule mwanaharakati wa dawa ikawa yeye hajaoa, basi anatarajiwa wakati wote anaweza kuingiwa katika na fitna ya wanawake, kwa sababu wanawake wana fitna, haswa ikiwa wewe hujaoa. Wewe unaona Mtume sallallahu alaihi wasallam asema wattaqu dunya wattaqu nisa, iogopeni dunia na waogopeni wanawake. Fa inna awwalul fitna, hakika fitna ya kwanza, mtihani wa kwanza uliowapata Banu Israil, wana wa Israil, kanat fi nisa, ilikuwa ni wanawake. Wanawake ndio waliosababisha Banu Israili wakaangamizwa. Kwa hiyo dai anatakiwa awe makini, huenda ndoa ikawa ndio kikwazo chake, kule kutooa ikawa ni kikwazo cha kutofikisha dawa. Na kule kuoa ndio lengo la kwanza katika Uislamu kukamilisha dini. Yaani wewe ukioa unakuwa umekamilisha nusu ya dini. Mtume sallallahu alaihi wasallam yule anasema katika maana ya hadithi, yule ambaye ameoa basi amekamilisha nisfa dini au shatra dinihi, amekamilisha nusu ya dini, basi amche Mungu katika sehemu iliyobakia. Na leo utaona hata katika skuli nyingine, madrasa nyingine, ukienda pale wanakuuliza kuhusu hali ya ndoa. Je, umeoa au hujaoa? Wewe mwanamke umeolewa au hujaolewa? Sasa wewe unapofika pale, mimi sijaoa, unaweza ukakosa ile kazi. La yakbalun illa almutazawijin, huenda hawakubali isipokuwa wanataka watu ambao walioa kidogo, kwa sababu mtu aliyeoa huwa ni mtu kidogo ametulia kiakili, tofauti na mtu ambaye ni sharobaro, ni kijana jana na damu bado yamchemka kidogo, huyu anaweza kuwa na mihemuko ambayo si mizuri, ukasukizia amefanya jambo ambalo halihimidiwi, la yuhmadu uqbahu, halihimidiwi mwisho wake. Kwa hivyo ndio maana wasema ndoa au mambo ya wanawake inaweza ikawa ni kikwazo cha duati. Tumesema hapo kwamba Uislamu umehamasisha swala la kuoa. Tunaona hadithi nyingi. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, ya maashara shabab, enyi kundi la vijana, man istataa minkumul baa, yule aliye na uwezo, albaa uwezo, faliyatazawaj, basi na aoe. Baa nadhani siko hapa kuzungumzia masala ya mambo ya ndoa na nini, lakini kwa kuwa hadithi hii imekuja hapa ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hii anahamasisha vijana waoe, na vijana ndio wanaopeleka dawa. Kwa hiyo angalia hapo Mtume, man istataa minkum albaa, yule ambaye ana uwezo, faliyatazawaj, basi na aoe.
Kwa sababu kusudio la baa, wanachuoni wanasema baa ni uwezo wa kifedha, baa ni uwezo pia wa nguvu za kiume, una uwezo ule wa nguvu za kiume. Baa pia ni maskan, una uwezo wa kumpatia nyumba ile mwanamke, kukodisha ile nyumba au kununua nyumba au na sehemu ya kumweka, ni maskan. Baa pia ni alnafaqa, una uwezo wa kumlisha mwanamke. Baa pia almahar, una uwezo wa kutoa mahari. Kwa hiyo yule mtu aliye na baa, yani aliye na uwezo, uwezo tumesema ni almal, yani awe na pesa, sababu bila pesa utaoa vipi sasa? Awe na uwezo mwingine ni uwezo wa nguvu za kiume, bi maana asiwe ni anini, asiwe ni mtu gumba au ume wake hausimami. Sasa huyu hata akioa atakuwa anafanya nini? Ya pili ya tatu ni baa, awe na nyumba ya kuweza kumweka yule mke, sio unaoa na hujui pa kumweka. Ya nne anafaka, awe na uwezo wa kumlisha, ambaye inaingia katika mahitaji ya pesa. Usio unaoa na hujui cha kumlisha yule mke. Na pia baa inakusudiwa almahar, kwa sababu mwanamke haolewi bure. Allahumma labda baadaye aje akusamehe ile mahari ya deni, lakini kuolewa bure ibtidaan haipo. Mtume Allah subhanahu wa ta'ala asema faatu nisa wa atu nisaa sadaqatihinna nihla. Kwa hivyo lazima mahari iwepo, hakuna kuolewa bure. Kama ataolewa bure, basi ni ile itajwe mahari, kisha baadaye yule mke amsamehe yule mume, ni sawa, lakini mahari lazima iwepo. Kwa hivyo kijana aliyekamilisha sheria hizi tulizozitaja, Mtume anasema faliyatazawaj, basi na aoe, kwa sababu kule kuoa fa innahu aghaddu lilbasar, kutapelekea kustirika kwa macho. Haitowezekana kwamba wewe umeoa na bado unafuatilia wanawake wa watu, basi wewe utakuwa fi qalbika marad, kama vile Mwenyezi Mungu alisema fi qulubihim marad fayatmaa alladhi fi qalbihi marad. Mtu aliye na desturi ya kwamba ana mke, utapata mtu ana wake karibia wanne au watatu, lakini bado yeye jicho la wanawake, anaangalia wanawake, basi huyu ni mtu ambaye fi qalbihi marad, huyu ana maradhi katika moyo wake. Kwa hiyo Mtume anahakikisha kwamba ukioa basi aghadhu lilbasar, itakuwa ni sababu ya kustirika kwa macho, kwa sababu hivyo unavyovitazama wanawake, wanaotazama wanawake sana huwa ni watu ambao hawana wake. Lakini sasa naye namtazamia nini wa mwenzangu? Au kwa kuwa labda yule mwingine ameboreshwa zaidi, yule wako hujamboresha. Mboreshe kama umeoa, mboreshe wako awe vizuri, ili uwe unamtazama. Kwa hivyo aghadhu lilbasar, kule kuoa kutapelekea utastirika kwa macho. Wa ahsanu lilfarj, na pia utastirika, tupu yako itastirika, itakuwa ni vigumu wewe kuweza kuingia katika mambo ya uzinzi. Kwa hiyo maduati, kwa muktadha wa hadithi hii sana imetajwa vijana, kwa sababu vijana ndio wanachemka. Maduati ili wasijiingize katika mambo ya mtihani mkubwa huo au vikwazo, basi ni bora waweze kuoa. Na Mtume anasema faman lam yastati, basi yule ambaye hawezi, fa alayhi bisawmu, basi yeye anatakiwa afunge, fa innahu lahu wijaa, kufanya hivyo itakuwa ni kinga kwake. Mbali na hiyo pia kuna hadithi nyingine Mtume anahamasisha kuoa, hadithi maarufu. Mara nyingi hadithi hizi huwa zinatajwa siku ile ya ndoa, ingawa huwa hazifasiriwi, zasomwa tu. Mtume asema sallallahu alaihi wasallam, annikahu min sunnati faman raghiba an sunnati falaysa minni. Kuoa ni katika njia yangu, ndiyo mwenendo wangu mimi Mtume, miongoni mwa njia zangu ni kuoa. Sasa yule ambaye hataki kuoa au anajitia mbali na kuoa, falaisa minna, falaisa minni, basi huyo si katika mimi. Kwa hivyo unaona hapo Mtume anamtoa ili dai awe ni miongoni mwa mwenye kumwiga Mtume, anatakiwa aoe, huku kutakuwa kumestirika zaidi. Mbali na hivyo, hata Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'ani amehamasisha swala hili, wa ankihul ayama minkum wasalihina min ibadikum wa imaikum in yakunu fuqara yughnihimullahu min fadli, oeni Wa ankihul ayama minkum, oeni wanawake ambao walikwishaolewa, yani wale ambao walikwishaolewa ima wakaachwa au waume zao wakafa. Wasalihina, na pia katika wema, wayo ni wema hao mnawaoa. Min ibadikum wa imaikum, katika watumwa wenu na katika vijakazi vyenu. Ikiwa watakuwa mafukara basi Allah atawakasisha. Sasa aya hii pia inahamasisha swala zima la kuoa, na pia Allah subhanahu wa ta'ala asema wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, miongoni mwa alama za utambulisho wa kumfahamu Mwenyezi Mungu na kumjua ni ile hali amekuumbieni kutoka katika nafsi zenu wanawake, litaskunu ilaiha, ili mpate utulivu kwao. Aya hii inaashiria kwamba mtu aliyeoa basi anapata utulivu. Tunasema ndoa huwa haina matatizo, labda matatizo ni kwa hao wenye ndoa, lakini ndoa asili yake haina tatizo, kwa sababu Allah asema litaskunu ilaiha, yani ukishaoa wewe utapata sakina, utapata utulivu. Kwa hiyo dai ili apate utulivu na asipate changamoto katika dawa yake, anatakiwa aoe, na ile ndoa inakuwa imejengeka bilmawaddata warahma, kwa mapenzi na huruma, kwa sababu kilele cha raha ya ndoa ni watu kuoana, wale waliopendana, mapenzi ya mme na mke waweze kuoana. Kwa hivyo kule kuoa kunaleta utulivu. Kwa hiyo dai ili awe mtulivu katika dawa yake, asiwe anafanya dawa akifika maeneo fulani anapata ushawishi wa wanawake. Ndio maana utaona hata tuna changamoto nyingi, unasikia ustadhi fulani sijui amefanya hivi, ustadhi fulani amebaka, ustadhi fulani, na kama ikiwa na ustadhi inakuwa inaenezwa zaidi ya haraka kuliko mtu wa kawaida, na ndio changamoto ambayo imewapata wengi. Sijui imamu fulani wa msikiti fulani ilikuwa hivi, sijui amepatikana hivi. Yote hayo ukiangalia utapata huyu aliyefanya hivi ni mtu hana mke. Mtu amefanya hivi alikuwa ana mke. Kwa hivyo maduati, tunaposema maduati wanaingia huo mashehe, wanaingia maustadhi na wale wanaofanya mihadhara wote hao, ili wasijikute wana changamoto kama hizi. Na leo pia changamoto nyingine, wapo hao maduati wanaoa wanaacha, wanaoa wanaacha, kwa sababu wanashawishika na wanawake mbalimbali maeneo ambayo wanakuwa wanakwenda, na ni jambo ambalo halifai. Kwa hiyo aya hizi tumezitaja na hadithi hizo zinaonesha umuhimu wa dai kuwa na mke. Na pia katika hilo swala la mke, sio ajichagulie bora mke, mke bora, sio bora mke. Ndio maana Uislamu ukazingatia sana katika swala la kuchagua. Unaona, usiwe unapurukuta tu kuingia kuchukua mke. Mtume sallallahu alaihi wasallam alitaja kwa nini watu wanaoa, kwa malengo yapi, yani kwa sifa zipi za yule mwanamke. Asema tunkahu almar'atu bi arba'in, mwanamke huolewa kwa sababu ya mambo manne. Moja hapo katika mambo manne, yani kinachomvutia mwanamume kumuoa mwanamke, ima bijamaliha, labda amemuoa kwa kuwa mwanamke yule amempendeza kwake, yani ni mzuri kwake, sababu huu uzuri unatofautiana kwa mtu hadi mtu mwingine. Wewe unaweza kuona mwanamke huyu akupendeze, lakini kwa mwingine anamuona ni super. Kwa hivyo mi'yarul jamal takhtalif min shakhsin ila shakhsin akhar, vipimo vya uzuri kwa mwanamke vinatofautiana kwa mtu hadi mtu mwingine. Kile unakiona kibaya kwako kwa mwenzako ni kizuri zaidi, unachokiona kizuri kwa mwenzako anakiona kibaya. Kwa hivyo mwanamke huolewa kwa uzuri wake, na au bimaliha, mwingine anamuoa kwa sababu ya mali yake. Mwanamke yule ana mali, ana pesa yule. Kwa hiyo kinachompelekea kumuoa yule ni kwa sababu ya pesa. Au binasabiha, au kwa sababu ya nasaba. Kabila lile, nyumba ile ni watu wametulia, wako hivi, na anaoa kwa sababu hiyo. Au mwingine anaoa bikhuluqiha, kwa sababu ya tabia. Yule ana tabia nzuri. Au bidiniha, mwingine anaoa kwa sababu ya dini, mwingine anaoa kwa sababu anazaa sana, mwingine kuna aghrab, kuna malengo mengi ambayo yanatofautiana kwa kila mmoja ana malengo yake. Kwa nini amemuoa mke yule? Kwa sababu ya dini, kwa sababu ya tabia, kwa sababu. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema fadhfar bidhata din tarbat yadaka, muoe mwanamke mwenye dini, muoe mwanamke mwenye dini, kwa sababu huyu mwenye dini, na inaposema dini watu wengine walifahamu Awe anaitwa Fatma, anaitwa Khadija. Inaposema dini inakusudiwa ile ameshikamana na mafundisho ya dini, sio Muislamu jina wala sio eti anaswali lakini tabia iko mbovu. Awe na dini na tabia, dhat alkhuluqi wa din, awe na tabia nzuri, awe na pia na dini. Hivi ni vigezo vikuu ambavyo dai anatakiwa aviangalie, kwa sababu unapooa mwanamke aliye na dini, ameshikamana na ibada vizuri na tabia nzuri, huyu anaweza akakusaidia pia katika swala zima la kueneza Uislamu. Yaani Uislamu unaweza ukaenezwa ukachangia pakubwa na wanawake. Tunaona wapo wanawake wa Kiislamu wamechangia pakubwa Uislamu kuweza kuenea. Kwa hivyo unapooa mwanamke ambaye ameshikamana na dini na ana tabia nzuri, basi wewe kama dai inaweza ikawa ni auna laka, ni usaidizi kwako kuweza kufanikisha swala zima la dawa. Kwa hivyo miongoni mwa changamoto kubwa zinazowapata maduati ni ndoa. Kwa hivyo ndoa au tunasema wanawake, tutahadharini, kwa sababu wanawake wana vishawishi vikubwa, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam asema annisau habailu shayatin, yani wanawake ni mitego ya mashetani. Shetani anapotaka kumtega mwanamme basi hutumia mwanamke ili iwe ni changamoto kwake. Kama vile tunaona Nabii Allah Yusuf alipatwa na hii changamoto kiasi ya kwamba ikampelekea ni dai huyu, lakini changamoto yake imempata kutokana na fitna ya wanawake, wakamsingizia mambo, hatimaye ikabidi Yusuf akasema asijin ahabu ilayya mimma yad'unani ilayhi, afadhali kufungwa mimi, kufungwa kwangu ni bora kuliko hayo wanayoniitia mimi. Kwa hiyo Yusuf aliamua kubaki aingie gerezani, na ndio maana hata alipokuwa jela sasa anaambiwa unaitwa na mfalme. Allah asema falamma jaahu rasulu qala irji', yule mjumbe alipokuja kwa Yusuf akiwa gerezani kwamba unahitajika huku, umeambiwa utoke gerezani ukakutane na mfalme wa Misri. Yusuf alimwambia yule mjumbe, irji ila rabbik, rudi kwa yule bosi wako huyo mfalme, kwa sababu Yusuf hataki atoke gerezani akiwa tayari jina lake lishachafuliwa, kwamba alifungwa kwa sababu alitaka kufanya hivi na hivi kwa wanawake. Sasa Yusuf hataki kutoka gerezani mpaka jina lake lisafishwe, wakusanywe wale wanawake walio mtuhumu Yusuf, wakubali kwamba wao ndio wenye makosa, ili Yusuf anapotoka gerezani atoke watu wakijua la, kumbe maskini alikuwa hana kosa. Kwa hiyo ndio maana unaona Allah anaeleza yule mfalme akawakusanya wale wanawake wote waliohusika kuhusu swala zima la kumshawishi Yusuf. Kwa hiyo akamwambia, ma khatbukunna idh rawattunna Yusufa an nafsi, mna jambo gani ambalo mlipomtamani Yusuf kinyume na matakwa yake? Kwa nini mlimtamani Yusuf na wakati yeye alikuwa hakutakini? Kwa hivyo wao wakasema qulna hasha lillah, wakasema Mwenyezi Mungu aweke mbali, ma alimna alayhi min su, hatujaona lolote baya kwake, bimaana hana kasoro yoyote. Qalat imraatu alaziz, yule mke wa waziri akasema, alana hasasa alhaq, hivi sasa haki imebainika, ana rawattuhu an nafsihi wa innahu lamina sadiqin, hakika mimi ndiye niliyemtamani juu ya nafsi yake na hakika yeye ni miongoni mwa wasemao kweli. Unaona, vishawishi hivi vilimpata Yusuf kupitia kwa wanawake. Kwa hivyo wanawake wanaweza wakawa ni changamoto na ni kikwazo cha maduati, ima kuweza kufikisha ule ujumbe au kutokufikisha. Kwa hiyo mwanamke anaweza akawa ni chanzo cha kufikisha Uislamu au ni pia anaweza akakuharibia Uislamu wako. Changamoto ya pili, alwadhifatu walghina, ni wadhifa na utajiri. Dai atakapokuwa sasa lengo lake anatafuta wadhifa na utajiri katika kupitia hiyo dawa yake, sababu wapo watu leo Wanasoma dini wapate vyeti. Lengo lao kubwa sio dawa, lengo lao kubwa ni kupata kutafutia kusoma kwao. Kama ni kusoma Qur'ani, yeye ni qari al-Qur'ani, amesoma hadithi, amesoma, yeye ni mufassiri, anajua mambo mengi. Lengo lake ni wadhifa, kupewa wadhifa, kupewa nafasi au kupewa kazi au atafuta utajiri. Basi hapo amekwazika, hiyo ni changamoto kwake. Wadhifa huu tunasema sawaan wadhifatul hukumia, iwe ni wadhifa wa serikali, yani kazi ya serikali, au ni kazi haswa yako binafsi. Sababu leo baadhi ya maduati wameathirika na kazi walizozipata, hatimaye wakaacha kueneza Uislamu. Kumbe mwanzo ilikuwa ni kama tu kishawishi, alitumia dini ili kufikia lengo lake la kibinafsi, alitumia dini ili kufikia kuweza kupata utajiri fulani. Kisha baadaye walipopata taraku nashra hadha dini, wakaamua kuacha kueneza dini kwa sababu yale malengo washafikia, sababu lengo lao lilikuwa ni tofauti na lile linalotakiwa katika kule kusoma kwao. Licha ya kwamba wamesoma dini na wanahitajika waieneze hii dini kwa watu wengine, waliacha hii dini wakapanda daraja kupitia kwa hii dini, baadaye wakaiacha kwa sababu wamefanikiwa kwa yale malengo yao. Lao kama sote maduati watakuwa hivi, basi dini haitoendelea. Na ndio changamoto ambayo inawapata maduati katika maisha yao. Sisi tunaona ya kwamba masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim ajma'in walikuwa wakifanya kazi, lakini kazi yao hiyo haikuwapelekea wao kuacha kueneza dini. Na lau kama wangelikuwa wanafanya hivyo, yani mtu akishapata wadhifa kazi kwa serikali, basi mambo ya dawa anaacha. Na lau kama masahaba wangelikuwa hivyo kwamba wao wakishajifunza na kujua wakanyamaza kimya, hawakuwafikishia wenzao, basi leo huku barani Afrika wewe ungelikuwa Muislamu na hata Uislamu haungelifika huku, kwa sababu wamebaki na Uislamu wao, lakini walijua hichi nilichosoma kinahitajika kifikishwe. Kwa hiyo ndio maana walifanya kazi zao za kawaida, lakini malengo yao ilikuwa wanafikisha Uislamu. Kwa hivyo leo katika maisha yetu ya sasa utapata baadhi ya maduati wanatumia dawa kama sehemu ya kujitafutia wadhifa, kazi. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, man taallama ilman, atakayejifundisha elimu, mimma yubtagha bihi wajha Allahi, elimu ambayo inafundishwa kwa ajili ya kutafuta uso wa Mwenyezi Mungu, yani elimu ya kidini. Wewe unasoma elimu ambayo inasomwa kwa ajili ya kutafuta uso wa Mwenyezi Mungu, ikawa elimu hiyo la yataallamuhu illa liyusiba bihi aradan min ad-dunya, haisomi elimu hiyo isipokuwa apate fungu katika dunia. Yani kumbe alisoma Qur'ani, kumbe alisoma hadithi, kumbe alisoma fiqhi, alisoma tafsiri, akasoma mustalah, akasoma masomo ya dini mengi ambayo yanasomwa kwa ajili ya Mungu. Lengo lake alikuwa apate aradhan min ad-dunya, fungu ya madunia, malipo ya dunia. Basi Mtume asema lam yajid arafa aljanna yauma alqiyama, hatopata harufu, wacha hata kuingia peponi, hata hiyo harufu ya pepo hatoipata. Kwa hivyo hii ni changamoto ambayo inawapata wengi katika maduati tunaona, na imechangia upatikanaji wa mambo matano kwao. Imepelekea sasa wamekuwa na tamaa ya kukusanya mali, wamekuwa ni waongo, wanaapa viapo vya uongo. Imekuwa sasa wanawapotoza watu, wanatumia aya na hadithi ili kuwapoteza watu katika haki ili waweze kujipatia fungu. Leo ni wangapi tunaona mtu anajua kabisa hii ni haki, lakini anaibadilisha ile haki kwa malengo ya kidunia. Kwa hiyo ni changamoto ambayo imewapata wengi katika maduati. Allah subhanahu wa ta'ala Alikwisha wazungumzia watu kama huu, wala tashtaru biayati llahi thamanan qalila, watu wanauza aya mafundisho ya Mungu kwa thamani ya dunia ndogo. Wataktumuna alhaqa wa antum ta'lamun, watu wengine wanaficha haki. Anajua hapa nikisema haki nitakosa fungu langu. Kwa hiyo utaona anatafuta dalili hizi na hizi na hizi na hizi, alimradi anajua nikisanya hivi basi kile ambacho nataka kukipata cha kidunia nitakipata. Kwa hiyo imefikia leo kutokamana na hilo la changamoto la kutafuta utajiri, kutafuta wadhifa, imewapelekea wao kuwa na tamaa ya kukusanya mali, imewapelekea wao kuwa waongo, kuwapa viapo vya uongo, kuwapotoza watu, na pia imewapelekea wao kuangalia wale walio juu yao. Sisi tumeambiwa undhur ila man tahtaka, muangalie yule yuko chini yako, kuliko kuangalia fulani mfika na mimi nitaka niwe kama fulani amefika. Sasa inakuwa ni mashindano, hutosheki na kile ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupa. Kwa hivyo, na pia imewapelekea kuwa albukhala, wamekuwa bukhala, wamekuwa wachoyo. Hata ukiangalia leo, hebu jaribu kufanya tu research yako ya haraka, mashekhe wengi, maduati wengi huwa hawatoi sadaka. Utaona sio eti hawana, wanacho, kwa sababu sio eti kila ustadhi, kila imamu, kila hana pesa, lakini utaona, angalia katika kikapu cha zungushwa, maskini watu wa kawaida ndio wanaotoa sadaka. Shekhe anaona sadaka ni kwake, ndio zaletwa au yeye ndio wakusaidiwa. Kwa hiyo wamekuwa bukhala, wamekuwa bakhili, hawawi wa mwanzo wa kusaidia kutoa misaada, bali wao ndio wanaokusanya hiyo misaada na kisha hawachangii humo ndani ya hiyo misaada, wanaipeleka hiyo misaada, au pia labda wanakuwa wachoyo. Kwa hivyo kutokamana na kutaka wadhifa, kutaka utajiri, imewajengea wao kupata mambo hayo matano ambayo si mazuri katika wao. Kikwazo cha tatu katika miongoni mwa mambo min awaiqi fi hayati dawa, miongoni mwa changamoto na vikwazo vya katika maisha ya duati, talabul urf, ni kujitafutia umaarufu. Leo baadhi ya maduati wanatoa mawaidha, wanarekodi, wanafanya kila, kumbe wanajitafutia umaarufu, na huenda wengine wakaufikia huo umaarufu, lakini Allah anajua nia zao. Kuna maduati wamesimama kwa ajili ya kueneza dawa, lakini lengo lao ni kujitafutia umaarufu, talabu shuhra wa huwa fasadu nia, hiyo nia inaharibika. Ndio maana tunaambia wewe, ikiwa wewe fanya dawa, Mwenyezi Mungu mwenyewe ndio atataka kama atakufanya umaarufu, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye alipokuwa anafanya dawa, ni kweli baadhi ya makafiri pale Maka walikuwa wanasema huyu anajitafutia umaarufu, anajitafutia ufalme, lakini lengo la Mtume ilikuwa si hivyo. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kuwa Mtume alifanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu wala sio kwa ajili ya kujitafutia umaarufu, baadaye Mtume alipata umaarufu duniani. Leo kila mmoja anamtambua Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana Allah katika Qur'an anasema warafa'na laka dhikrak, na tukakunyanyulia utajo wako. Yani Mtume utajo wake unaendelea kuwepo kila mara, atakuwa anatajwa katika adhana, kila kukiadhiniwa lazima Mtume anatajwa ila yaumil qiyama, mpaka kiyama kisimame. Kwa hiyo amejipatia umaarufu, amejulikana, sio eti yeye alikuwa na, lakini leo mtu ana kila mara atakatoa mawaidha arekodiwe kila mara. Leo imekuwa maduati wanafanya ili ajipatie umaarufu, ikiwa ni katika mitandao ya kijamii, mtu anatoa mawaidha au anasoma Qur'ani kwa sauti nzuri, alimradi kujitafutia. Hapo hii ndio kimekuwa kikwazo na changamoto sana kwa maduati wengi, wanakuwa labda hawafanyi kwa ajili ya nia safi. Live kabisa utajua huyu hapa anafanya kwa ajili ya kujionesha au anafanya kwa ajili ya kujitafutia tu umaarufu. Lakini ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam asema innamal a'malu binniyat, amali yote unayoifanya Mwenyezi Mungu anaangalia nia yako, wewe fanya tu. Wa qul i'malu fasayara Allahu amalakum, Fanyeni, Mwenyezi Mungu ataangalia hivyo vitendo vyenu. Mwenyezi Mungu anaangalia ile nia yako wewe kama dai, unapofanya ile dawa unafanya kwa malengo yapi? Sababu wengine utaona hata katika hao wanaofanya mihadhara kweli wanafanya dawa nzuri, tunaona watu wanasilimu, dibeti zile, lakini mwisho wa siku wanafanya michango, tutaka tuchangishe tununue maspika, na maspika yapo, anakusanya pesa, unasikia wamegombana.